Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, na niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni issue ambayo ni serious na sio kidogo, ni serious sana, and it's that time tuitafutie solution, na kama tukiitafutia solution then itatusaidia kwa hizi njia mbili. Number one, nchi yetu lazima itapiga hatua kutokana na kitu cha pili ambacho ni rais lazima atafanya kazi sawa. Viongozi sasa hivi wanaendelea kufanya tours, true or false? But again, niruhusu niwaache kidogo viongozi wa upinzani ama opposition, kwa sababu okay, hatuwadai sana kama tunavyomdai William Samoei Ruto. Yeye ndo president, mwisho wa siku lazima anatupanga, na hapo hapo kwenye kutupanga, kama vitu viende vizuri, tutampa maswali, mwisho wa siku lazima atatujibu vitu vingine. Kama akikosa, then hapo hapo tutavurutana. Ruto si anafanya tour, hata sio tour, tours. Tours zenyewe si ndo zinaitwa development tours, na si ameenda sasa hivi yuko Western, na mmekuwa mkifuatilia. Bahati nzuri hizi vitu zipo kwenye mitandao ya kijamii, mnaonaga live kabisa kwa ajili ya watu kama sisi ambao tuko mbali tuone. Sasa imagine sasa hivi kinacho trend kwa hizo tour zote amefanya Western, kinacho trend sasa hivi ni Rigathi sui alifanya mapenzi na sui msichana, sui akampa mimba, I mean ujauzito, sui baadaye wakamuua na nini na vitu kama hivyo, si ndio vitu ambavyo vina trend sasa hivi na ndio vinazungumzwa? And by the way, na si ndio Wakenya wanafuatilia na ndio wanataka kujua. Mimi nataka nikwambie hizi tours hizi hapa ni a waste of time, na kama ningekuwa na uwezo, yani mimi na wananchi wengine, kama tungepata uwezo, mi sidhani kama Ruto angekuwa anafanya tour, kwa sababu inasaidia na nini hizi tours? And of course najua utasema wewe uelewi ambacho anafanya William, uelewi, sawa. Na kama sielewi, mbona issue ya msichana ambaye aliuawa na sijui Rigathi, sijui alifanya naye mapenzi, sijui alifanya nini, mbona hizo ndo zina trend badala ya kitu ambacho kilionyeshwa live Busia leo? Ruto alionyesha live kabisa, yani project imeisha, ndo hii, vijana tayari pale wameshaanza kazi kwenye kitu ambacho kimeisha, hiyo hiyo ambayo imeisha, sawa, na wana benefit, wanalipwa mshahara. Kuna project yoyote ambayo ina trend wewe umeona kabisa amelaunch, ambao unaweza ukasimama leo hii na ukasema jamani, ile ya Busia mimi nimeitolea kofia, nimekubali? Ipo? Kama kuna project kama hiyo niambie. Sasa kama vitu vya kipuuzi, vitu vya kijinga kijinga ndo vina trend kama hivyo, sasa tuna expect vipi hata tupige hatua kwenye hata kupitia hizo tours? Okay, mwananchi anasaidika vipi? Let's be honest. For example, chukua hata tour ya leo. Most of the time Ruto anaongea 20 minutes. Kama hujawahi gundua, leo nimekuambia 20 minutes anapewa. Imagine, wacha nikuvunjie hii 20 minutes. 10 minutes Ruto anatumia kuongelesha Rigathi Gachagua ambaye ni opposition leader. 5 minutes Ruto anaendelea kupromise vitu ambavyo atafanya na vitu kama sijui nini nini, afu another 5 minutes anaomba achaguliwe, sawa? And this is the same thing hata kwa wengine ambao pia wanapata nafasi, the same same thing ambayo inafanyika kwa wale watu wengine. The only thing they are doing ni kuzungumza hizo stories za two terms, yule tuna ni nani alifanya hivi na hivi, vitu ambavyo haviwezi vikasaidia. Hakuna hata kitu kimoja ambacho kinaonyeshwa cha maana ambacho kimeletwa, kimefanywa au kimekuwa launch na inaonekana ndo hii na ndo tayari au ambao ni tayari inasaidia watu. Hamna kitu kama hiyo, mtazamaji wangu. So before niingie kiundani zaidi kuhusu hii story na solution ambayo tunaweza tukaitafutia hapa Double Updates, waga na familia nzuri sana, Team Double Updates, ambao each and every month tunakuja pamoja, tunachanga kidogo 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 chetu hicho ambacho tumekipata, tunaweka sehemu moja, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. So mwezi huu, mwezi March, project yetu ni ya mtoto mmoja ambaye anaitwa Amos, and naomba kwa wale ambao hawajaiona story yenyewe, pitia kwa dakika chache, alafu ndo tuendelee na hii story tafadhali. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote Ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndo stori yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine, angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, nakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vilevile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vilevile itamsaidia kulea na kupeleka shule huyu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana, so asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu. And naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake tutahakikisha kabisa tunamfungulia hiyo biashara kwa kujenga. Kitu kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade and kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine.
Thank you. Asante sana na naamini tutafanikiwa. Yeyote tu ambaye ameguswa kwa namna moja au nyingine, chochote kinaruhusiwa and bora tu Amos amepata usaidizi, ushapata stori yake. Turudi kwenye pointi yetu hapa. Mbona hizi tours ambazo president anafanya, kwa nini aende mara mbili, mara tatu, mara nne kuzungumzia the same thing? Kwa nini asiende tu, kama ni mara moja aende mara moja, lakini kitu ambacho kimefanyika pale kiukweli kinaonekana. Why waste a lot of money kwenda kuzungumza kitu? Yaani unaenda unatoka Nairobi kwenda Busia na unaenda kusema nitarudi hapa 3 months kumaliza project fulani. Honestly speaking, it doesn't make sense. It doesn't make sense. Mimi si, I don't expect president kwenda kulaunch shule. Sawa? Kuna vitu vingine yani I don't expect kutoka kwa president. Honestly, sio kwa ubaya, lakini kwa level ya urais, kwa ile level ya yani presidency. Imagine a whole president anatoka hapa anaenda Busia kulaunch kitu ambacho, not that naidharau, lakini hebu tuiangalie kwa angle hii. Imagine president anatoka hapa anaenda Kisumu kulaunch kampuni kubwa sana ya samaki, kubwa sana hiyo, hiyo ni ya samaki hiyo. Yani kampuni yenyewe unaona namna ambavyo watu wamepata kazi, madereva wana supply samaki pale pale, vijana wameshaajiriwa hapo ndani pale pale, experts ambao sijui wamesomea nini hizi nini washapata, mwenyewe unamuona pale, lakini kazi inaendelea. Yani yeye anakuja tu kuonyesha dunia kwamba mnaona nilichokifanya hapa, hii tumetumia bilioni fulani fulani, na mnaona hii hapa inasaidia vijana. Each and every morning watu wanarauka kufanya kazi pale na wanarudi nyumbani, sawa eh? Lakini hii ya Ruto, hii ya Ruto hii ambayo tunazungumzia, unakuta Ruto anaenda sehemu kama tu nilivyokuvunjia ya dakika 20 ambazo waga anapata za kuzungumza, hakuna hata kitu ya maana unaweza ukatoka nayo. Hakuna kitu ya maana unaweza ni sawa na kwenda kanisa, alafu the only thing ambao unaweza ukazungumzia huko nje hata sio vitu ambavyo mhubiri alikuwa anazungumza. The only thing ambao umetoka nayo ni namna ambavyo Ruto sijui alikuwa anaambia Rigathi nini, sijui aliua msichana, sijui alifanya nini. Sasa unashangaa mwenyewe, unaangalia viongozi ndio like. Sasa we hiyo kwenda kanisa, wewe ulienda kanisa kufanya nini? Like kanisa ni sehemu pa kufanya nini? Yaani wewe hiyo development tu ambayo umeenda, mbona dakika 20 zote unaongea vitu nonsense tu ambavyo havisaidii? Usionyeshe dunia vitu ambavyo umefanya. And by the way, me let me tell you something. Sometimes naonaga a sitting president akiwa na advantage kuliko hata opposition. Imagine kuna pesa, hiyo ni number one. Si tu kwamba kuna pesa, uko na pesa. Una uwezo wa kusafiri popote pale unataka for free, unasafiri. Mbona ukifika pale, yani focus yako iwe ni kwa ile project kubwa ambayo nilifanyia watu wa Nairobi, ile project kubwa ambayo nilifanyia watu wa Lamu, ile project kubwa ambayo nilifanyia watu wa Kakamega. Mliona hiyo ambayo rais alilaunch juzi hiyo? Hii ilikuwa ni project kubwa sana, yani pale ilikuwa ni kampuni fulani hivi kubwa sana, Ya kuku watu vijana wamepata kazi pale, vijana almost 5,000 wamepata kazi kwenye kampuni, wanakuja na shift nini nini. Hata kama mtu unaingia mara tatu unapata 1,000 1,000 1,000, ndugu yangu, hiyo ni nadhani ni plus sana kwa a sitting president, kwa sababu yeye ana advantage tena kubwa sana, umepata. Lakini the only thing that these people are doing during these tours ni kitu kama hii.
Ati kazi yao wanaongea ati oh, unaona William Ruto amekonda, ati sijui. Sasa unajua si wao ndio wenyewe ndio walianzisha ati mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, niliwaambia jana, endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika, kichwa imefura karibu inapasuka. Alafu nilikuwa najaribu kuwasaidia, si ndio? Si wao ndio walianzisha ati kusema mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, si ndio? Punguzeni chakula kidogo na mtafute gym mwende mfanye exercise, ama namna gani? Ati kwa kiburi, unajua nilikuwa najaribu kuwasaidia.
They are the ones who started. Si walisema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimewaambia, sasa mimi nimepunguza chakula. Mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert. Ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2? Si wale watu wamebeba weight bado wanalala saa hii? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimewaambia wacheni kiburi, I'm trying to help you. Nimewaambia njia ya kukata weight. Nyinyi watu wa Busia, nyinyi watu wa Funyula, ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Si mnajua tulikubaliana chama ya ODM, chama ya UDA, Kenya Kwanza, tuunganishe, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuungane, kwa sababu umoja ni nini? Umoja ni nini? Mnasema tuungane jameni, tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Bas, hapo ndio mimi niko. Sawa sawa, hapo ndio mimi niko. Mimi nimesema hapa Busia, watu wa Busia walibaki nyuma siku nyingi. Stima ilikuwa inapatiana kama dawa. Mimi nimesema stima watu nyumba 15,000 mwaka huu tutaunganisha na stima hapa Busia. Tumetoa pesa ya serikali 1.35 billion ya kuunganisha stima watu wa Busia. Watu wa Busia wamekaa giza siku nyingi. Sisi tuwawekee mwangaza, tufukuze kiza, ndio shetani hawaje kuwasumbua. Si nyinyi mnajua mahali iko giza shetani anapenda hapo ndani. Tuweke mwangaza, tuunganishe stima, tuondoe giza, shetani hawaje kutusumbua. Wangapi wanasema tuweke stima jameni? Wale majamaa wengine hawana mpango. Si mnawajua wale jamaa? Hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hawana chochote. Ati wamesema ati hawana ajenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Ati sera yao na mpango yao ni William Ruto. Si ndio? Sasa mimi nimewaambia jana. Sawa sawa Funyula? Mimi nimewaambia wale majamaa jana, kama mumesema ajenda yenu ni William Ruto, yaani hamuna ajenda ya masomo ya hao watu, hamuna ajenda ya barabara ya hao watu, hamuna ajenda ya stima ya hao watu, hamuna ajenda ya kufanya kazi ya hao vijana, ati ajenda yenu ni mimi. Mimi nimewaambia mimi niko tayari. Nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa nitawanyorosha bwana. Ama namna gani? Ama namna gani?
Kwa hivyo tunawaomba ndugu zetu wa Western Region, Busia ikiwemo, ikiwa katikati, wabunge wetu wote, hata Mheshimiwa Oundo, tuanze kutembea njia moja, tuanze kuzungumza lugha moja, tuanze kusikizana ya kwamba hii region yetu tukitaka maendeleo na tukitaka kubenefit kwa goodwill na social capital ya Rais Ruto, lazima tusimame pamoja, lazima tumuunge mkono, ili wakati wetu ukifika naye atatuunga mkono. Kweli Rongo? Hii barabara mheshimiwa nimeitumia, inapita hapo kwa Amos wako, inapita Ganjala, inapita Namboboto. Ilikuwa barabara mbaya sana. Sasa Wanjala akitoka Budalangi hahitaji kwenda mpaka Bumala, anakatia hapa, amefika Busia. Na sisi zote tutazunguka hapa kuzungumza mambo ya maendeleo. Hizi nyumba zinajengwa hapa, ndugu zetu wa Busia, msiachie watu kutoka Nairobi kuja kununua. Ni nyumba zenu watu wa Busia. Hata kama ukiwa unavuka samaki, wewe ni mama mboga, bei ya hii nyumba unaweza utaweka kidogo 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 kidogo, baadaye unakuwa na nyumba mzuri, unakaa vizuri.
Si umemsikiza? Si unawasikiliza? Nipe kitu muhimu ambao wewe umetoka nayo hapo. The same thing inafanyika mpaka kwa deputy president ambaye ni Rigathi Gachagua. The same same thing.
You must treat President Ruto as president. Mbona hawakuambia Uhuru Kenyatta one term? Mbona hawakuambia Mwai Kibaki one term?
Niseme nisiseme? Yaani kuna rais tumekuwa naye ambaye ni perfect hii dunia? Si rais ni mwanadamu kama sisi? The government is a human institution and there is no perfect government. How come during Kibaki's time nobody said one term? How come during Uhuru Kenyatta's time nobody said one term? Hii madharau na Rais Ruto imetoka wapi? Na hawa jamaa, mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli, aniachie hawa watu. Hao ni watu wadogo kisiasa, wengine hawajakuwa anything, wamekuwa tu mbunge one term. Mtu amekuwa mbunge one term, hii one term anaambia watu yeye ndiye one term kwa sababu alikuwa mbunge one term, na hakuna kazi ingine dunia hii amefanya. Sisi tumepigana vita kubwa. Kuna siku miaka 20 sasa imepita, huyu huyu Rais Ruto huyu, wazungu wakakuja hapa wanataka kumtafutia kesi ya uongo, wakampeleka ICC kule Hague. Hawa watu wanajifanya ati ndio walisaidia Rais Ruto. Sikuwaona siku hiyo Rais William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa na kesi ya ICC. Mimi nilikuwa wakili pale. Niseme niliseme? Si mimi nilikuwa waziri wa William, nilikuwa wakili wa William Ruto? Si nilikuwa wakili wake katika ile kesi ya mzungu wakiwa na Uhuru Kenyatta? Hawa watu wanajifanya ni hodari na walitetea William Ruto. Mbona sikuwaona siku hiyo? Alafu mnakuja kutulecture hapa. Mwachane na rais, wacha rais atengeneze Kenya.
Sasa nataka uniambie hapo, yani wewe kama wewe, nataka unisaidie hapa, ni pesa inaharibiwa au ni nini inafanyika hapa? Mbona dakika ambazo wanatumia kuongea nonsense ni nyingi kuliko dakika ambazo wanatakiwa kutumia kuonyesha vitu ambavyo wamefanya? Imagine anaweza akafanya hizo tour zote, wiki inaisha siku 7 amekuwa anazunguka zunguka huko na pesa, eh? Watu mpaka watu wamekuwa mobilized kuja, wiki nzima inaisha, hata huna kitu kimoja unaweza ukazungumza kuhusu ambacho rais alifanya. Hakuna. Mimi sijaona project ambayo inaweza ikasaidia jamii so far, sijaona ile project ambayo inaweza ikasaidia mtu wa chini. Me, I'm not against school, I'm not against hospital, I'm not mimi nataka kitu ambacho kama nikikaa chini nikiangalia naona kabisa kweli hapa vijana kama 2,000 kutoka constituency fulani wamefaidika kweli hapa. Wana mapato yao, wana kipato, wana yani sehemu pa kuenda leo, kesho, kesho kutwa na apate 3,000 kwa wiki. But kama hiyo haifanyiki, kiukweli mimi sidhani, sitaki kudanganya yani. It's just a waste of money. Hapa vitu vinakuwa, wewe unajua hizo tour kwa siku moja ni how much anatumia? Ni pesa nyingi sana. So I wish hata angeendaga sehemu mara moja kwa mwaka, lakini alichofanya hapo inaacha alama, inaacha alama. Counties tunazo 47. Ajigawe tu miaka 5 namna ambavyo yeye atakuwa anatembelea constituencies, ajigawe tu mwenyewe. Pesa ziwe zinatoka national government kwenda kwenye hizo counties, wafanye mgao huo. Hizi issues za sijui national government projects ni uwizi tu ziko hapa, ni uwizi. I mean, ni uwizi iko hapa, hakuna kitu kingine. Wewe ni president, at the end of the day credits zitarudi kwako. Kama utachukua pesa peleka kwenye counties, counties hakikisheni mnafuatilia pia, si ndio maana mna ministers, mna PSS, mna sijui kina nani hao, wafuatilie hizi pesa kama kweli zinafika kwenye constituency or hapana. Wewe tuma watu wako waende wa confirm project imeisha, kesho nakuja kuonyesha dunia nilichokifanya. Very simple. Hey, but siasa ishakuwa biashara. They cannot do that. Ishakuwa biashara. County inataka yake, national government inataka yake. Why? Juu ya wizi tu, hakuna kitu kingine. Anyway, ndo mambo jinsi yalivyo. So watu najua wanaendelea kufuatilia story ya huyo msichana ambaye aliuawa. Sijui nimeona video ya Ruto by the way ina trend, akipiga simu huko akisema pole kwa hiyo ajali. Leo Ruto naye ndo huyo anasema, sijui ni jana anasema uliua sijui nini. Hizo ndo zina trend by the way, na tuko serious, tunataka kupiga hatua. Haya, Nyie acheni, endeleeni kufuatilia mtu ambaye sijui alifanya nini na Rigathi Gachagua na namna ambavyo wengine hawajaenda gym na namna ambavyo wengine wanakula sana, wapunguze kukula. Halafu mtanipea feedback. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.